Ebana, ni mwendo wa Beauty Agosti 6, siku ya wananchi kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kukusogezea update mbalimbali ikiwa ni siku yao. Mimi sina maneno mengi, maneno wanayo wananchi wenyewe, vitu vyao ni vipya tu. Ebana baba, ongeleni.
Lazima utupe kwanza, lazima utupe hongera. Sasa wewe, mimi kwanza nitaka nikushangae. Kama Putin mwenyewe anaipongeza Yanga, anawapongeza wananchi wa kutoka da Yanga Africans. Wewe mwananchi wa kawaida unashindwaje kuipongeza?
Putin yupi unayemzungumzia?
Putin yule rais wa nchi za nje, yani magharibi ya mbali. Mambo ya Ukraine huko. Ukitaka kujua habari ya Putin waulize Ukraine. Ndio Putin ambaye alikuwa wa kwanza kuipongeza Yanga siku ile tulivyobeba kombe la Golden Denifu pale uwanja wa ndege, kwa sababu matangazo yale yalikuwa na rushwa moja kwa moja na BBC, yalikuwa na rushwa moja kwa moja na Radio Deutsche Welle kutoka Ujerumani. Sasa aliokuwa kwanza kupiga simu alikuwa ni Putin kuipongeza.
Alimpigia nani?
Kwanza alimpigia rais wa Marekani yule, akawa anampongeza kwamba bwana, hapo Marekani New York City kuna jambo gani, mbona raia amefura? Yule rais wa Marekani akamwambia mimi nipo na mambo ya serikali, kwanza nipo Ikulu, kwangu hakuna jambo lolote. Mambo hayo unayoyaona kwa Mama Samia Tanzania huko. Akamwambia nitampataje Mama Samia niweze kumpongeza? Akamwambia ingia katika mtandao wa www Tanzania. Akaingia kule akakutana na Mama Samia, Mama Samia akamwambia mambo hayo piga WW wananchi oe, utakutana na huko Engineer Hersi. Habari hizo za kuwa Tanzania kwa New York City utaongea naye huko, ndo kuingia ndo kuweza kumpongeza Engineer Hersi. Wewe unafikiri mambo anaofanya Engineer Hersi, wewe unafikiri madogo? Ile gari uliyoiona ilobeba kombe losheni mbili ile. Ile gari kuleta Tanzania hapa milioni 200. Wewe unafikiri watu wa mchezo mchezo? Sasa kwa nini wewe Putin asitupongeze? Matangazo yanarushwa na Deutsche Welle, matangazo yanarushwa na BBC. Na wakati wenzetu wale wamebeba misimu minne hawajatangazwa. Na hata na mjumbe hajui kama Simba bingwa.
Bana, Putin anajua kwamba tarehe 13 mnatoka ama mtoki?
Nimekwambia kama misimu iliyopita huyu Simbilisa anakwenda kwenye Simba Dai alikuwa kachangamka kazindua jezi. Unaona? Lakini hapo hapo mechi zote mbili imetoka sare. Lakini kwenye ngao ya jamii nimemkanda. Ukija kwenye FA kuingia kwenye finali nimemkanda. Hapo akiwa kafanyaje? Kachangamka. Sasa vuta mahesabu. Sasa hivi wamekaa hivi, wamejikunyata, hawajui wafanyeje. Hawana jezi. Sasa piga mahesabu, unaenda kumpiga makofi ya kiasi gani akiwa na mawazo.
Umetisha sana.
Putin mwenyewe anajua kabisa tarehe 13 Simbilisa toki.